Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wetu wa Lindi FM, nikukaribishe sana kwenye kipindi cha Kijana na Mahusiano. Majina yangu naitwa Mwalimu Justus Sebastian kutokea kanisa la EAGT Airport Bukoba mjini. Kwa mchungaji Dr. Winifrida James, ndiye mchungaji wangu anayenilea mahali hapa EAGT Airport. Ni mzee wa kanisa pia katika kanisa hili na mwalimu wa vijana, na nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki. Kama kawaida Sibuka TV yetu ya EAGT tuna vipindi mbalimbali na mojawapo ni kipindi cha vijana. Na kwa neema ya Mungu niliyopata kwenye kipindi cha vijana, nimesimama kwenye zamu yangu leo kusema nawe juu ya kijana na mahusiano. Nitafundisha kipindi hiki. Najua nilikuwa nasema na wazazi nyuma huko, nasema na wazazi umuhimu wa wazazi kufundisha vijana wao mahusiano, kufundisha watoto wao mahusiano. Nimesema sana takribani kama wiki mbili za nyuma huko. Lakini sasa vijana wenyewe wako likizo sasa, mko likizo, tunaita likizo time, huwa mnasema likizo time. Kwa sasa hivi moja kwa moja tutakuwa wote sebleni kupitia Sibuka TV na Lindi FM, tutakuwa pamoja namna hiyo. Nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki na nikuahidi sitakupotezea muda. Kijana, najua unafuatilia, kuna vijana takriban 600 ambao niliwaambia wakati wa likizo tutakuwa hewani kupitia Sibuka TV na Lindi FM, kutoka Umwani High School, Rugambwa High School, mkoa Kagera na wengine wote ambao mko kwenye magrupu yangu kutoka Dar es Salaam. Mungu awabariki sana. Ni kipindi cha likizo, kwa hiyo wanafunzi wote ukiacha wa vyuo vikuu mko nyumbani. Na namshukuru Mungu sana kunipa neema kwamba nasema na kijana, nasema na wewe. Na kwenye kipindi hiki, yani kipindi hiki cha likizo, Sibuka TV kupitia kipindi Kijana Ujana, nitasema nawe Mwalimu Justus juu ya mahusiano. Nitasema juu ya mahusiano. Haleluya. Kabla tujaendelea, naomba niweze kuomba. Mungu, asante kwa muda huu ambao umenipa neema kupitia Sibuka TV, TV yetu nzuri sana, na Lindi FM, redio pendwa sana pale Mtwara. Asante kwa ajili ya muda ulionipa, e Mungu, kusema na mtu wako, kusema na kijana anayefuatilia, kusema na yeyote ambaye umemfungulia moyo kuweza kupokea neno lako. Na mimi najiweka wakfu kwako, e Mungu, niweze kusema na roho za watu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Mwalimu Justus Sebastian, mwalimu wa vijana, na kipindi ni Kijana na Mahusiano. Lakini sasa leo kijana na mahusiano nitasema nini sasa? Nikutazamishe yale ambayo nitayasema. Nitaongelea wakati wa mahusiano ni upi kwa wewe kijana, kwa mwanafunzi. Nitasema wakati sahihi wa mahusiano ni upi. Nitasema wakati usio sahihi ni upi, na nitasema hasara za mwanafunzi au hasara za kijana. Kijana nikiongea kijana ni rika ya wanafunzi form 6 kurudi mpaka la 7. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 14 kwenda mpaka mbele huko tunaita vijana. Sasa kwa hiyo nitaongelea hasara za wewe kijana kuingia kwenye mahusiano kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaongea katika vipindi vya maana, ni kipindi cha likizo sasa, lazima tuseme na wewe. Labda kwa nini nataka niseme na wewe hivyo? Nataka nikwambie kijana, nataka nikwambie kabisa, Mungu anaongea na vijana. Mungu ana lugha, ana lugha kwa kadri ya umri kabisa kabisa. Mungu anajua anaposema anasema na kijana. Mungu anaposema anajua anaposema anasema na mzee. Mungu anajua anaposema hapa na so anasema na mtu wakati katika uzima wake. Ndivyo kabisa katika Biblia. Kwa mfano, Mungu anaposema fahari ya kijana ni nguvu zake, tayari fahari ya kijana ni nguvu zake. Yaani ile cha kujivunia, fahari. Wakati wanasema fahari ya mzee ni kichwa chenye mvi. Unaona, fahari ya mzee ni kichwa chenye mvi. Lakini anasema fahari ya kijana sasa sio kichwa chenye mvi, ni nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama fahari ya kijana ni nguvu zake, Mungu anasema na kijana kwa level hiyo hiyo. Kuna lugha ya vijana kabisa. Kuna ushauri wa vijana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaposema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, manake anataka kwenye ujana, anakuhitaji kwenye ujana. Amesema fahari ya ujana ni nguvu, fahari ya ujana ni nguvu zake. Nenda jimi. 90% wanaenda jimi ni vijana. Kata kaush, kata nguo, anaweka, anapimisha misuli, anatembea kama nini. Ni ujana, ni fahari.
Fahari kabisa. Sasa Mungu anaongea. Haleluya. Mungu wa Biblia huwa anaongea. Lakini kabla sijaenda kwenye somo la mahusiano, wakati wa mahusiano, hasara za mwanafunzi kuingia kwenye mahusiano kabla ya wakati, wakati sahihi ni upi? Tutakuja kufundisha kipindi cha wiki hii cha likizo. Huwa mnasema, wanafunzi wangu wanasema likizo time. Okay, likizo time. Sasa mimi nakuletea neno hili kupitia Sibuka TV, TV yetu nzuri na Lindi FM. Haleluya. Kwa hiyo nitasema na wewe. Nitasema na wewe kwa neema ya Mungu aliyonipatia kufundisha vijana. Nitasema na wewe kupitia Sibuka TV na Lindi FM. Kwa wale ambao mko kanda ya Ziwa, mara nyingi mmekuwa mmefuatilia kipindi katika Radio Rumuli takriban miaka 4 na redio ya kiroho hapa Kagera. Tulikuwa tunajifunza juu ya mahusiano takriban miaka 4. Sasa Mungu ametupa neema kupitia TV yetu na Lindi FM. Nasema na wewe kijana, tuko sebuleni kwako. Haleluya. Sasa kabla ya kuanza kufundisha, maana naongea na vijana moja kwa moja. Nimesema Mungu huongea na vijana kwa lugha zao, kwa level yao, uwashauri, uwafundisha kwa level yao. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana, sana kabisa. Sasa ninakuomba kwa leo tu, napotoa utangulizi, ninakusihi sana mfanye Mungu kuwa mshauri wa ujana wako. Mfanye Mungu kuwa mshauri wa ujana wako. Na leo ndicho ninachofungua nacho kukaribisha kwenye mafundisho yatakayoendelea kipindi cha likizo takriban mwezi mzima, maana shule zinafungwa tarehe 13 mwezi wa kwanza. Na mzazi nakusihi sana katika jina la Yesu Kristo, msimu anaowasikilize Lindi FM, msimu anaotazame Sibuka. Kuna mengine uweze kusema naye moja kwa moja, lakini sisi kupitia kwenye kipindi cha vijana tunaongea na vijana moja kwa moja. Haleluya. Na hasa pia kwenye kipindi kama hiki nitasema moja kwa moja katika hekima ya Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Haleluya. Sasa kijana, nakusihi na nakuomba umfanye Mungu kuwa mshauri wa ujana wako. Mungu ni mshauri. Mungu ni mshauri sana, sana kabisa. Mungu ni mshauri. Mara nyingi vijana mnaogopa, unafikiri Mungu labda Mungu ameandaa moto mkubwa anakusubiria kuchome, tupe mle. Ukisikia tunaongea mambo ya Mungu, tunakuambia habari za Kristo, unasema unasikia hofu, unaogopa watakupekua pekua, watakuja kunipekua maisha yangu. Mungu ni mshauri sana. Isaya 48 mstari wa 17, Biblia inasema, nataka tusome maandiko. Mungu ni mshauri. 48:17 Biblia inasema, nataka tusome neno ili tuongoze katika yale ambayo nataka nifundishe. 48:17, Biblia inasema 48:17. Sasa twende kwenye maandiko moja kwa moja, tuangalie neno la Mungu ili tuweze kuunganisha mafundisho katika kipindi cha utangulizi hiki. Nimesema Mungu ni mshauri, na Mungu anashauri katika umri, anashauri kwa kadri ya umri. Atamshauri mzee, atamshauri baba aliyeko familia au mama kwenye familia, atamshauri kijana katika umri wake wa ujana, kwa sababu anajua changamoto za ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Isaya 48:17 neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Mstari unaofuata, laiti ungalisikiliza sauti amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Mungu anapotushauri, Mungu anapotufundisha ni hili tupate faida. Kwa hiyo Mungu anajua kuna faida za ujana. Ujana una faida zake. Kwa hiyo Mungu anatamani sana umsikilize ukiwa kijana katika umri wako huu ambao Mungu amekupa akili ya kuwa na nguvu, kusoma, kujua mambo mengi. Mungu mkombozi wako, muumbaji wako anakuomba sana ukubali akushauri, akufundishe. Na nasema ukikubali utapata faida.
Na mimi katika kufundisha mahusiano nitakwambia, nitakuonyesha hasara na faida za kuingia kwenye mahusiano kabla ya wakati. Nitazionyesha. Kwa sababu neno la Mungu ni kipimo cha ustawi na utamaduni unaotakiwa na mwanadamu hapa duniani. Linaweka standard. Standard kwa kila umri. Sasa mimi nitakuonyesha standard katika umri wa ujana, eneo la mahusiano, Biblia inasemaje. Sasa nakuomba umfanye Mungu kuwa mshauri wa ujana wako. Ndio somo la leo tu. Mfanye Mungu kuwa mshauri wa ujana wako. Mruhusu, usiogope. Usiogope. Usiogope kabisa. Usiogope. Kwa sababu Mungu anakufundisha ili upate faida. Wewe unasoma. Sasa wamekupeleka shule, unasoma, wengine mko tuition, unapambana utakuwa daktari, mwanasheria, unatafuta nini? Si faida, sitafuta maisha mazuri. Sasa Mungu naye kwenye neno lake anasemaje? Umsikilize ili upate faida. Huwa anaongea na vijana anasema hivi, napenda kijana afanikiwe katika mambo mawili. Afanikiwe katika masomo na afanikiwe katika Mungu. Afanikiwe mkono mmoja masomo na katika Mungu. Ukifanikiwa kwenye masomo na maisha bila Mungu, umefanikiwa kipumbavu. Nimesema Biblia Mithali 1 mstari wa 31 nafikiri mpaka 32. Sema kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaua. Kwa hiyo mpumbavu anaweza kufanikiwa. Sasa sitaki ufanikiwe kielimu, uwe juu, perform vizuri, upate GPA nzuri, division nzuri, vyuo vikuu, daktari mzuri, profesa mzuri, mwalimu mzuri, lawyer mzuri, mhasibu mzuri, lakini kwenye maadili umeoza. Na ili uwe na maadili mazuri, Mungu awe mshauri wa maisha yako. Na inaanzia chini, tunakujengea msingi. Haleluya. Kwa hiyo mkubali Mungu awe mshauri wa maisha yako. Kwa sababu unapenda kufanikiwa, unapenda kusoma. Sasa kwa hiyo Mungu hutushauri, Mungu ni mshauri. Mungu anapenda kushauri vijana. Na ukimsikiliza utapata faida. Zaburi 32, Zaburi ya 32 mstari wa 8. Hapa nakuomba sana. Ni kama nakusii, Paulo akasema na wasii. Nami nakusii kijana, tuni redio yetu Lindi FM. Fuatilia Sibuka. Vipindi vyetu vinakuwepo Jumatano saa 10:30 na marudio ni Jumamosi muda ule ule saa 10:30. Kwa hiyo nakuomba weka muda wako, tuni, angalia, sikiliza. Haleluya. 32 Zaburi inasema hivi. Zaburi ya 32 ule mstari wa 8. Na kutanguliza na kuwekea utangulizi ili angalau uweze kuona na uweze kuona umuhimu wa kufuatilia vipindi hivi. Haleluya. 32:8 Zaburi inasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu anatufundisha, Mungu anatushauri. Kijana, mkubali Mungu awe mshauri wako kwenye maisha yako. Kubali tu awe mshauri kwenye maisha yako. Anasema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea huku jicho langu likikutazama. Mungu ni mshauri. Yaani Mungu ni mshauri, yaani sijaiona. Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Sana tu. Sana tu. Na mojawapo ya nafasi yake Mungu kama muumbaji, kama mkuu wa wokovu ni mshauri. Ni mshauri. Kwa hiyo anasema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea huku jicho langu likikutazama. Lakini mstari unaofuata anasemaje? Usiwe kama nyumbu. Anasema msiwe kama farasi. Wala nyumbu wasio hawana akili, walio hawana akili, kwa matandiko na lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao hawatakukaribia. Anasema tusiwe hivyo. Yaani Mungu anatamani anapokushauri kijana, anaponishauri, anapokufundisha, alafu anakuonyesha njia utakayoendea, anakuonyesha, alafu anakuacha. Anatamani utembee kwenye mashauri yake, huku jicho linakuangalia, anakuangalia tu, anakushauri, anakufundisha. Sasa anasema tusije tukawa kama farasi. Anasema sharti kwa hatamu, yani kufungwa kabisa zile kamba, ili Mungu ana uwezo huu wa control, tutake tusitake, ana mamlaka hiyo. Anasema tusije tukawa hao au nyumbu kwa hatamu au kwa nini mpaka ndo la sivyo hawezi kukaribia. Mungu anatamani, na ndio maana katika Mithali anasema, Mithali ile 23:26, Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Yaani Mungu anaomba moyo wako. Kijana, mkubali Mungu awe mshauri wa maisha yako. Utaenjoy. You gonna enjoy, I assure you. Utafurahi. Mungu atakushauri miaka ya mbele sasa. Mungu anakushauri miaka ya mbele sasa. Atakushauri miaka 10, 20 ijayo, ubaba wako sasa. Ndio maana nasema nakufundisha ili upate faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha shule moja vijijini mbali sana. Sasa nikawa nafundisha watoto wa form 5. Walikuwa wanakuja muda wa tuition. Mtoto mmoja alikuwa anafanya EGM. Sitatamka jina lake. Huyo mtoto wakati tunafundisha alikuwa mstaarabu sana darasani. Anasikiliza sana. Muda ni wa ziada, wenyewe wanapiga story nini. Mimi nafundisha. Wakati nafundisha ndani yangu Roho Mtakatifu akanisemesha. Akaniambia kijana huyo tena sio imani yangu. Sio imani yangu, lakini Mungu akaniambia mwambie kijana huyu akimaliza form 6 aombe chuo fulani na kozi fulani. Sikiliza, nilikuwa namfundisha uchumi. Nikamwambia kijana, wewe hujaokoka, haumjui Kristo? Akasema ndio, ni Mkristo tu kwa dini. Nikasema ukitaka kuomba chuo, omba chuo fulani, kasome kozi fulani ya takwimu, Bachelor of Statistics. Kaongea naye tu, kijana alikuwa form 5 na mimi nafundisha tu tuition, lakini Mungu akaniambia pap, mwambie kijana. Basi nikamwambia kijana, akaenda jeshi. Nataka niseme nini? Mungu kuwa mshauri. Mungu ni wa ajabu sana. Basi kijana akaenda jeshi, waliporuhusiwa ule muda wa kuapply vyuo akanipigia simu. Saa, nimepewa kuapply vyuo. Uliniambia ni apply course gani? Nikamwambia course fulani, chuo fulani. Usiweke course hii, ukiweka course hii watakuchukua, watakupeleka kwenye course hii, omba hiyo. Baadaye akanipigia baada ya muda, saa selection zimetoka, nimechaguliwa chuo hicho hicho, course hiyo hiyo. Kaambia nenda, Mungu akutangulie. Akiwa mwaka wa pili akanipigia simu, saa Mungu akubariki na naenda kuokoka. Nikasema kwa nini? Kaniambia course ulioniambia nichukue. Wamekuja wataalamu kutoka nje Bagamoyo, wamekuja kufundisha program fulani ya kozi hiyo katika mambo ya takwimu. Nimefanya, nimeshapata certificate. Lakini field akafanyia field chuo fulani Morogoro, Ifakara, chuo cha afya Ifakara, Ifakara Health Institute. Anasema alipoenda field pale wakamwambia ukimaliza chuo njoo. Ameenda pale, sio mwana afya, ni mtu wa takwimu. Ameenda pale wakampa mkataba akaajiriwa. Amemaliza chuo tukaajiriwa. Ghafla pa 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 Scotland, kafanya masters kamaliza, karudi ndani ya nchi. Nikashangaa na anani acknowledge kama mwalimu wake wakati mimi nilimfundisha tuition tu. Tuition tu. Kamaliza masters Scotland. Sasa hivi yupo anaendelea, ajira alipata, alimaliza chuo kwa course tu niliyomwambia, Mungu aliniambia mwambie. Mungu akiwa mshauri wako. Sisemi mimi, nasema Mungu, kwa sababu mimi nilikuwa sijui kitu. Mungu alitumbukiza mwambie. Mungu akiwa mshauri wako kijana, anaweza kukuandaa leo kwa ajili ya maisha ya mbele. Ngoja nikwambie kijana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 38 utamwona Yusufu nafikiri. Ngoja niangalie maandiko. Nataka nikwambie, nikutazamishe. Mungu anataka nini? Relax. Unaogopa nini sasa? Kwa nini unakataa Mungu usimpe moyo wako Mungu akushauri? Why? Kwa nini unajificha ficha? Why do you hide? Kwa nini unaficha? Yeye unakuja kanisani, unaabudu, unaenda, lakini hutaki ku expose moyo wako. Mungu, mimi nashindwa hapa. Mungu nisamee. Mimi nimeharibika hapa, Mungu nisaidie. Hapo ndipo Kristo ataingia kwenye moyo wako kubeba moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako. Ndicho Mungu anaomba. Mkubali Mungu awe mshauri wa maisha yako. Usipokubali ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Usipokubali ni hasara. Unaweza kufanikiwa, lakini ukafanikiwa kwa hasara. Sasa nakwambia mkubali Kristo. Mkubali Kristo. Mkubali Kristo kabisa, maana Bwana ana makusudi na maisha yako. Haleluya. Natafuta hilo neno ili nikwambie, nataka tuelewane vizuri sana ili angalau ujue Mungu anaweza leo leo akasema na wewe juu ya maisha yako, na ndio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu kabisa. Ni Mwanzo hiyo hiyo 38 niliyosema, 38, 37 pale kuna habari za Yusufu. Kuna habari za Yusufu kabisa. Kuna habari za Yusufu 37 ile. Yusufu na ndugu zake. Mimi naliita kanisa lilokuwemo Yusufu. Maana baba yao Yakobo aliwalea kwenye maadili. Yusufu akawa na ndugu zake wanachunga, ndugu zake wakawa wanafanya mambo yasiyo sahihi. Yusufu akanamletea babake taarifa. Babake akampenda sana.
Na mimi najua Yusufu sio kwamba alikuwa anachukia ndugu yake. Yusufu aliamua kumfanya Mungu mshauri wake, akaseti standard ya maisha yake. Na mbingu zikaanza kumwandaa Yusufu kwa ajili ya kazi ya kimataifa. Nasema unaongea nini mwalimu wa vijana? Nisikilize. Kazi yao walikuwa ni wafugaji. Walikuwa ni wafugaji. Ulikuwa ndo uchumi wa wana wa Israeli, ulikuwa ndo uchumi wa nyumba ya Yakobo, na watoto wake walilelewa kwenye uchumi huo, akiwaandaa kuwa wafugaji bora. Ndani ya ufugaji huo huo Yusufu akakaa na Mungu, ndugu zake wakienda machungani akawa wanatumia fursa hiyo kufanya vitu vibaya. Biblia inasema Yusufu akanamletea baba yao taarifa mbaya. Zipi? Za ujana. Maana walikuwa ni vijana hao. Yusufu akaamua kuseti standard. Mungu alipogundua ni kama ile kuseti standard, kukaa na Mungu, kumpa moyo, kulianza kuattract Mungu, kulianza kuvuta Mungu. Ukisikia Mungu anasema anawatafuta wamwabuduo, Yohana 14:21 mpaka 23, Injili ya Yohana asole, Injili ya Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 21 kina mpaka 23. Sema Mungu anawatafuta wamwabuduo, anatafuta wamwabuduo katika roho na kweli, waliokabidhi mioyo yake kwake. Waliokubali Mungu atawali mioyo yao. Mungu ni kama wanamuattract Mungu, wanamagnetize Mungu, wanamuita. Maisha aliyaseti Yusufu ya kujitenga, ya kutamani Mungu atembee na Mungu, ya kuwa wazi, ya kusema hiki hapana, si sahihi hiki. Huko anamwambia babangu, baba yake Yakobo, Mungu akaanza kumtrain kutafsiri ndoto. Nyie mnaweza kuona katika maandiko Yusufu anaingia kwa Farao anatafsiri ndoto. Kipawa hicho kilianza matengenezo, maandalizi alipoanza kujitenga. Ndipo Mungu akaanza kumwandaa kwa ajira ambayo ingempa kazi katika nchi ya kimataifa, Egypt, Misri. Maana ndoto alianza kujifunza kuzitafsiri akiwa nyumbani. Ameota ndoto ya kwanza akawahadisia ndugu zake. Si kwamba kuna watu wanasema bwana Yusufu alikosea, usihadisie watu maono yako. No. Yeye alikuwa hajui chochote, alikuwa amelala ameota tu. Akaamka anasimulia ndoto. Ndio wao waliokuwa wanajua jua wameshapata ufahamu, waambie ndugu zake akasema utakutawala. Babake kana tafsiri. Ameota nyota 12, jua na mwezi zinasujudia nyota yake, akasema Mamake anasema mimi baba yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie. Yusuf akasema kumbe nyota ni watu. Anaanza kupata tafsiri. Hajui ni mtoto. Alipoona baba yake amekazana, akamkemea we. Akaona kumbe sio ndoto, sio ndoto, ni maisha halisi. Alipoota habari za masuke yale saba, masuke yale wameenda miganda ile na 12 inasujudia mganda wake. Wakasema miganda ni watu. Kumbe akaanza kujifunza language, spiritual language, nani, lugha za kiroho akiwa pale pale nyumbani. Mungu akaona sasa hawezi, anataka amuondoe zaidi, akamtoa kwenye familia, akampeleka Misri, baadaye akampatia ajira ya kimataifa kule. Mungu anaweza kukupatia ukiwa mwanafunzi hivi una struggle, unasoma, hujui unaelekea wapi. Ukimpa Mungu moyo wako, ukamkubali Mungu awe mshauri wako, anaanza kudili na wewe kwa mambo ya mbele, anaanza kushughulika na wewe kwa mambo ya mbele ya ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu akufundishia upate faida. Haleluya. Mungu ni Mungu akufundishia upate faida. Nashangaa. Unajua kwa nasema umpe Mungu moyo wako, si kwamba uabudu wewe hauna dini. Shida ni moyo. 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 Unaenda kuabudu una appointment na mtu. Unaenda kuabudu una appointment, unatoka kule simu yako ina mambo mengi. Ni kijana tu, ni umri wa ujana, lazima uchati nini? Unachati na nani, unachati nini? Mungu anataka kushauri. Ukimkabidhi Mungu moyo wako, ukamfungulia Kristo, maana huwezi kumpata Mungu pasipo Kristo. Yaani huwezi kumpata Mungu wa kweli pasipo Kristo. Biblia iko wazi. Nasema hamna mjuaye Baba isipokuwa Mwana, ambaye Mwana anapenda kumfunulia. Unajua kwa nini naitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi? Anayemleta Emmanuel hapa, Mungu pamoja na Yesu, nasi ni Kristo. Kwa hiyo ukimpa Kristo maisha, Mungu ametua, amekuwa mshauri. Sasa unisikilize. Mkubali Mungu akushauri kwenye taaluma zako, kwenye masomo yako. Mkabidhi ujana completely, mpe moyo. Usipeleke tu mwili tu kanisani unarudi. Usiwe hivyo, utapata hasara huku kwenye nyumba ya Mungu. Hasara kabisa. Hasara. Haleluya. Utasema mwalimu, mbona unatuambia? Sikiliza. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo. Mungu ni mshauri sana. Mimi leo naweka msingi. Kwa nitakapoanza kushauri juu ya mahusiano, usije ukakasirika, usije ukavimba. Na kushauri kabisa kadri neno la Mungu lilivyo. Na kushauri. Lakini ukumbuke kila ushauri wa Mungu, kila mafundisho ya Mungu ni ili upate faida. Faida tu.
Faida tu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuna jambo la ajabu sana. Mungu alimshauri kijana mmoja, alimshauri tu. Mwanzo sura ya 4. Na nikwambie kitu, Mungu anaposhauri huwa anataka hiari yetu. Mungu sio dikteta. Hii hali yetu. Hii hali ile ya kwako tu. Na mimi nakusihi sana kupitia Sibuka na Lindi FM, kijana unayenisikiliza, yamkini wazazi wako wanaongea na wewe juu ya hatima yako, maisha yako, unawasikiliza, lakini moyoni una ajenda yako ya siri. Unajua unachofanya sio sahihi, wazazi wamekuzuia, lakini kwa sababu wazazi hawana macho yanayoona kila mahali, una mambo yako unafanya. Yamkini mchungaji wako anasema au kiongozi wako wa dini, mimi nakwambia kama mwalimu wa vijana, nakusihi sana, mpe Mungu moyo wako, kubali awe mshauri wa maisha yako. Haleluya. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa kwanza, ukianzia pale utaona Habili nani, Adamu na mke wake wanapata watoto wawili. Wa kwanza anampata ni Kaini na wa pili anakuwa Habili. Sasa tuendelee mbele pale ule mstari ule wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari, akamkubali, akambariki, akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini akumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Hapa ni hali imetokea tu, ni ndugu wawili. Ndugu mmoja Mungu amemkubali, Mungu amembariki, lakini kaka anaanza kukasirika. Kaini anakasirikia mdogo wake. Ilianzia moyoni ikazipitika kwenye uso. Uso tu, facial expression inaonyesha tu. Maana ukunjufu wa moyo ni furaha ya uso. Ni uso unaonyesha kabisa. Kwa hiyo Mungu anamuuliza, na Mungu anaona uso mpaka moyoni. Mungu anamwambia Kaini, mbona unaghadhabika? Anasema uso wako umekunjamana. Bwana akamwambia, sikiliza, Mungu anamkansel. Wonderful counselor. Mungu anamkansel, anamwambiaje? Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Sikiza swali, kwa nini una ghadhabu? Huyu ndiye Mungu wako aliyekuumba, aliyefanya uzaliwe hapa duniani. Maana Zaburi 139 Daudi anasema wewe ndio uliyeniunga na ndio uliumba mtima wangu tumboni mwa mama yangu. Fanye Mungu kuwa mshauri wako, kwa sababu ndiye aliyehusika na kuwepo kwako duniani. Kuna wengine walifia mimbani, kuna wengine walifanywa abortion zikakubali, wengine abortion zilikataa, wanaishi wako duniani. Auishi kwa bahati mbaya. Kijana nisikilize, mfanye Mungu kuwa mshauri wa maisha yako na kusihi kwa jina la Yesu Kristo. Kubali, kubali. Mungu sio dikteta, Mungu atishi, Mungu anaelekeza. Mungu anamwambia Kaini, anamwambia hivi, ukifanya vema utapata kibali. Mungu anamwambiaje? Kama ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mungu akaondoka. Nitakufundisha, nitakushauri. Zaburi 32:8. Nitakuonyesha njia utakayoendea huku jicho langu likikutazama. Mungu akukaa pale na bunduki akisubiri Kaini asitimize uharibifu wake. Mungu akukaa pale anapiga yowe. Mungu alimshauri tu, akasema ukitenda vyema utapata kibali. Baadaye Mungu akuendelea kusema naye. Likizo hii Mungu ana ushauri kwa ajili yako kijana katika eneo la mahusiano. Yamkini umeanza kuchati na mtu, anakuambia unanipaje sikukuu? Si ndio lugha za vijana? Tutanipa sikukuu. Anakuuliza tu, fikiria tu. Sasa subiri. Kuna ushauri kwa ajili ya maisha yako kipindi cha likizo. Anakuuliza anakupaje sikukuu? Wewe umekuwa Father Christmas wewe au ni Father New Year? Yaani wewe una kitu gani cha kumpa mtu? Anakuuliza dhambi eh? Lakini huwezi kujua kama ni dhambi, si ni ujana tu, sikukuu nakupaje? Nitakwambia tafadhali tune uweze kupata kitu cha kusaidia. Likizo hii Mungu amekusudia urenew, urefresh, usome, urudie, upange maisha yako, urefresh na wazazi, ufocus ili ukifungua uwe kijana mpya ambaye una mizigo, ukimbie kama ni form 6 umalize mwezi wa 5 shule. Akili zikiwa focused. Lakini unaweza kushangaa likizo hii Unajazwa, jaza ujazwe, unajazwa. Kichwani unajazwa virus. Unakuwa corrupted likizo hii. Sasa mimi sikukemei, unisamee tu. Sasa mwalimu kama mkali, nakushauri tu. By the way, wewe ndio umefungua chaneli yetu kunisikiliza, kuangalia Sibuka na redio. Sio mimi. Kwa naomba tafadhali endelea kusikiliza na endelea kutazama. Haleluya. Sasa Mungu akamshauri Kaini. Alipomshauri baadaye Mungu akaondoka. Kaini hakusikiliza ile ajenda ya moyoni, akaifanyia kazi. Biblia inasema Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa huko uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua. Akamuua isi. Hey, hatari sana. Bwana akamwambia Kaini, mzee akarudi tena, mzee wa siku, mfalme mkuu akarudi tena. Mwanzoni alimshauri, akamwelekeza, akamwambia na madhara, inabidi ushinde, mimi ndo muumbaji wako. Baadaye akamuua ndugu yake. Alafu baada ya kumuua tu Mungu anarudi. Sikiliza. Sikiliza. Mungu anamwambia nini? Mungu akamwambia, Bwana akamuulia, akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Sikia swali. Kwa nini Mungu anauliza hivi? Kwani Mungu alikuwa hajui? Mungu anatumia, wanasheria wanasema leading questions. Yaani maswali ya kuongoza ili utambue ulichokosea. Yamkini utubu, yamkini useme Mungu nisamee. Anasema yuko wapi? Tena wazazi wastaarabu wanastahili. Na nikwambie kijana, sina ongea vijana. Ukiona mzazi anakuuliza kitu, kwa mfano amekupa hela kwa ajili ya labda ya kitu fulani, alafu umenunua simu umenunua simu na mzazi alitazamia aliyokupa hiyo hela, ununue kitu ambacho kwa faida yako na atakiona. Umenunua simu alafu na bye bye time umeficha. Ukiona mzazi amekuita na kuuliza, ile hela eti ulinunua simu, na kushauri sema ukweli moja kwa moja. Ujua anakuwa na taarifa. Kama hana taarifa ana wasiwasi. Sasa Mungu anatumia leading question kumuuliza yuko wapi Habili ndugu yako. Kumbuka alishamwambia. Si kwamba Mungu alikuwa hajui. Mungu alikuwa anasubiri jamaa amwambie, Kaini amwambie. Mungu ni rafiki. Hapo sema jambo la ajabu. Kijana unayenifuatilia, Mungu hapa alikuwa anaongea na muuaji. Alikuwa anaongea na muuaji eti. Na kitabu changu cha kwanza nilichoandika Subiri Wakati, Mahusiano Subiri Wakati, nilikiandika mwaka 2023, 2013. Kitabu kile, ndani ya kitabu kile kuna ushuhuda nimeutoa mle. Mmojawapo katika kusema nilisema hivi, Mungu anaongeaga na wenye dhambi. Mungu anasema na wenye dhambi. Anaongea kabisa ili kumvuta atubu. Kwani huyu anayeongea naye si ni muuaji huyu eti? Au Biblia yangu haiji, si ni muuaji huyu? Si ameshaua mtu, si mikono yake ina damu? Ameua mtu kabisa na Mungu ameongea naye kabla ya kuua. Sasa huyu anayeongea naye ndugu yako yuko wapi? Umefanya nini? Ni nani? Si ni Mungu. Ni Mungu wako, ni Mungu wa Agano Jipya, ni Mungu wa Agano la Kale, Mungu habadiliki. Kwa Mungu anaongea. Anaongea hata na mwenye dhambi. Lakini huwa anaongea naye kumpelekea atubu basi. Hawezi kumpa matoka yake, lakini anaongea na mwenye dhambi. Maana ni wenye haki watapewa matakwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, kijana, maana ni rasmi kwa ajili ya vijana. Nataka nikwambie Mungu ni mshauri wa ajabu sana. Alimshauri Kaini asiue. Kaini akaua. Baadaye Mungu anarudi asema yuko wapi? Huyu jamaa alimjibu, Kaini anamjibu, mimi ni mlinzi wa ndugu yako. Mungu anamwambia umefanya nini sasa? Umefanya nini? Umelaniwa katika ardhi. Yaani Mungu anamwambia kwa nini alikuwa anamzuia asije akatenda uharibifu huo. Anasema kuna madhara kwenye yale ambayo umetenda, sio mimi nakulaani, umelaniwa na ardhi. Mimi ni Mungu, nilikuwa nakushauri upate faida kwenye ujana wako. Sasa umeingiza shida ya damu. Umelaniwa katika ardhi, ardhi hiyo iliyofungua kinywa ipokee damu ya ndugu yako. Namba moja, ukiilima haitakupatia madhara. Namba mbili, utakuwa mtu mtoro duniani asiye na makazi. Utakuwa mtoro duniani asiye na makao. Huna makao.
Kikaa Dar es Salaam wasema yamkini ingekaa Mbeya. Mbeya wasema Mbeya ni pabaya, hamna mchongo, hamna mipango. Mungu anamwambia kwa kosa hilo. Sikiliza kijana. Mungu anapokufundisha, Mungu anapokushauri ni kwa faida yako. Mungu hana faida. Unajua Mungu anaposema hana faida, Mungu, yani Mungu ukipotea inamuuma. Wewe hujaumbiwa shetani, mimi sikuumbiwa shetani. Tumezaliwa ndio, hakuna mzazi amezalia shetani, yani tuwe majambazi, uwe kibaka kijana, uwe kibaka au marai au kahaba, hakuna mzazi wa namna hiyo zaidi ya Mungu mkuu. Sasa anapokushauri jambo lolote, mimi nitaongelea mahusiano, kubali. Utaona kama unajua hata wazazi huwa wanashauri. Mzazi anakupa hela, mzazi anakuambia, ngoja niongee, unaenda shule, anakuambia mwanangu, tena wa kike ndio mnaambiwa sana, angalia wanaume, angalia wavulana. Kwa nini mzazi anaongea hivyo? Anajua ni umri, ni ujana. Wa kiume wao wanaambiwa nakupa hela ukizira shauri yako. Neno shauri yako lina madhara baadaye. Shauri yako lina madhara. Hii ni ada, hii ni nini? Hii matumizi, kutumia vibaya shauri yako. Lakini wa kike anaambiwa kwa namna nzito. Tena mama anakaa au baba, nakwambia we binti yangu, dunia imeharibika. Yaani mzazi anajifunga, utafikiri ameshakuona umefanya uharibifu. Unajua kwa nini? Umri ulionao. Kwa nini mzazi anakuwa anaona shida na madhara? Mzazi huwa anaona, anakwambia kwa uchungu anayeona mbele sasa. Na Mungu akitushauri huwa anatushauri kwa anayeona mbele sasa, miaka 10 sasa. Kwa nini uyataje yajayo kana kwamba amesha kwako? Haleluya. Mungu anaona mbele. Sasa kijana, nakuomba likizo hii, haleluya, nakusihi sana, itumie, itumie tu, itumie kijana. By the way, unapendeza wewe, una nguvu. Ukipiga mbio baba akupati wala mama akupati. Huoni kwamba una nguvu? Ukidanganya mama hawezi kujua kwamba umedanganya. Huoni namba ya simu ulivyo save? Yaani kama kuna mtu ambaye una ujanja naye, una save majina ziki za kasi kuku ili mzazi asijue ni nani, mara XXYY. Ndio mambo ya ujana. Sasa Mungu anataka hiyo namba usave jina kamili. Funguke, ujue ni kama una save namba ziki za kaduri, ujue unaficha kitu. Akili ya kuficha iko juu. Mungu anakutaka moyo wako ili ufunguke, ujue X sio sahihi. Sikiliza, Mungu ni mshauri wa ajabu. Isaya 9:6, Kristo anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, the wonderful counselor, mshauri wa ajabu sana. Haleluya. Kijana, nakusihi sana, endelea kufungulia TV yetu Isibuka na Lindi FM. Sikiliza mafundisho ya vijana. Na wiki hii likizo time kama mnavyosema ni mahusiano na wakati, hasara zake, faida zake, wakati upi wa mahusiano. Haleluya. Sasa Mungu alimshauri jamaa, hakusikiliza. Kaini hakusikiliza, kamuua ndugu yake. Kwa jambo linanifurahisha pale, baada ya kumuua ndugu yake, Mungu ameshamuua, na ni Kaini ameshamuua ndugu yake. Mungu anasema sasa umefanya nini? Kaini anaongea. Oh, we have got a listening God. Tuna Mungu anayesikiliza dia. Mungu ni wa ajabu ndugu zangu. Ni wa ajabu. Mimi nafikiri sisi sura zetu wakati mwingine labda sisi wahubiri tunazidi Mungu alivyo. Amen. Wakati mwingine sisi wahubiri nafikiri watu tunapitiliza. Huyu ni Mungu anaongea na muuaji eti. Kitabu cha Mwanzo kabisa. Mungu anaongea na muuaji. Ni namna yetu ile tunapopokea ujumbe wa Mungu. Mungu akisema na wewe ni kama anakupuliza kama puto. Puto linafanya matokeo zaidi ya lilipuliza inakuwa kubwa hivi pasu kwa wakati mwingine. Mungu akisema yao kipa cha kusema, wakati mwingine unaweza kuonyesha udhihirisho wa nje wa mwili ukawa unatisha hata mtu anayepokea ujumbe. Mungu atusamehe sana. Unisikilize kijana, likizo hii. Mungu anaongea na muuaji. Anaongea na muuaji eti. Muuaji. Unajua Mungu anaongea na wewe leo eti eh? Anaongea na wewe. Anaongea na wewe, mimi nakwambia. Yule muuaji Kaini, Biblia inasema hivi. Baada ya Mungu kumwambia hivi, Biblia inasema ndipo Kaini sasa anaongea na Mungu. Anasema hivi, Kaini akamwambia Bwana, anayeongea ni nani? Muuaji. Sio mtakatifu. Ni Biblia unielewe. Sio mtakatifu, muuaji. Anaongea nani? Na Mungu.
Anamwambia hivi, Mungu anasikiliza. Mbona niseme ushuhuda huu? Nakumbuka wakati nimaliza chuo pale CBE Dar es Salaam, nilianza kufanya kazi pale hospitali moja ya Mission Manzese. Nataka niseme ninaongelea ushauri, Mungu anavyotupenda. Mungu anamfuatilia mwanadamu mpaka anaingia, anakata roho dakika ya mwisho. Mwanadamu ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani. Laiti ungesikiliza. Unajua kwa nini? Mungu ndiye aliyetuumba. Roho za mwanadamu kuingia jehanamu zinamuuma Mungu. Zinaumiza moyo wa muumbaji. Ibilisi hakuwahi kuumba mtu. Ibilisi hana kiwanda hicho, hana uwezo, hana uwezo. Kwa hiyo Mungu hataki mtu wake yeyote apotee. Kwenye Ezekiel anasema fresh kufa kwake mwenye dhambi. Nikiwa nafanya kazi pale, baada ya kumaliza CBE, kana najitolea pale na design card, dispensing card za wagonjwa, kana lipwa kaposho. Nimeokoka na mtumikia Mungu. Hiyo ilikuwa 2009. 2009, 2010. Wakati niko pale kaja dada mmoja mrefu, amevaa kodrai, wadada wanavyovaaga wa kisasa wakati mwingine kwa sababu ya dunia. Halafu kitovu chake kinaonekana nje. Meweka hivyo kaingia, nikampokea siku ilikuwa ni Jumapili, niko reception pale, nikamwandikia kaingia kwa daktari. Daktari alikuwa ni Lutheran. Daktari alikuwa Mluteri, naitwa Suzi. Nikamwandikia akaingia, baada ya muda akatoka, nifupishe kwa muda kwa sababu ya muda. Akatoka yule dada toro hivi tu mweupe tu. Kamwandikia, mimi naenda na Biblia huku nasoma Biblia, nikamwandikia, kaingia kwa daktari. Daktari baadaye akaniita, akaambia bwana, huyu mgonjwa nimemwandikia alazo, lakini pambana alipe advance kwa sababu ana hali mbaya. Madaktari na nini? Mungu awabariki sana. Daktari akisema kitu sikiliza vizuri. Nikasema mbona natembea mwenyewe? Akasema ana hali mbaya, yuko hali mbaya. Basi akasema angalau alipe advance. Basi mimi nikamfuata kwenye wodi ya wanawake, nikamwambia samahani, kagonga, kaingia. Akaambia samahani, mlango uko wazi kama kawaida, hospitali milango haifungwi, lakini niligonga ili kumhareti, kumshtua kwamba kuna mtu anaingia. Basi nikamwambia bwana, ulipe angalau advance. Akasema hey, ngoja niende kutafuta hela nyumbani, mjomba wangu anaishi karibu pale pale Manzese, karibu na mahali paitwa Mabibo mpakani. Akatembea na uweseka. Akatembea hivi, baadaye karudi, kaleta advance. Nafikiri advance alipa kama 20,000. Na daktari aliniambia alipa angalau ya drip moja mbili. Lakini anatembea eti. Basi nikachukua ile advance, kaandika risiti ya malipo. Jioni saa 11, saa 10 nilikuwa nawahi kwenda Urafiki. Pale kwenye Urafiki Club ilikuwepo kikao cha rafiki yangu moja alikuwa nasali kanisa la mchungaji marehemu mchungaji Mwakioma pale kanisa la EAGT Magomeni. Kwa hiyo nikatoka pale Manzese nikapita pita mahakama ya ndizi huyo nikawahi Urafiki. Kabla sijaondoka Roho Mtakatifu akaniambia nenda kamhubiri yule dada mgonjwa aliyeingia habari zangu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, sasa hivi ni saa 10 na mimi kule ni katibu wa kamati ya harusi ya rafiki yangu. Nikichelewa na madokumenti ya hiyo harusi nitachelewa ya vikao. Roho Mtakatifu akasema nimekwambia, kamwambia habari ya upendo wangu. Kaenda hivyo hivyo, nikafungua mlango kagonga, nikamkuta amelala hivyo hivyo, wagonjwa nalala, nikakuta drip inaendelea, nikamwambia dada samahani. Alikuwa amelala vibaya, akaweka vizuri, nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Akasema mtumishi wa Mungu, nikamwambia Yesu anakupenda. Mungu ameniambia anakupenda. Anataka umrudie. Nikamwambia dada sikiliza. Sisi tumeishi, tumepewa muda wa kuishi. Huu ujana wetu huu ni wa muda tu. Ukivuka makaburi, kuna makaburi Manzese ya Mabibo mpakani na Manzese huwa kuna makaburi pale. Nikamwambia makaburi yale walilala watu wengi. Ukisoma somo tena kuna vijana walilala, kuna wazee walilala, tarehe za kuzaliwa na kufa utaziona pale. Na kuomba ukiwa bado kwenye mwili, mpe Yesu maisha yako. Anatupenda tuishi kwa faida yake. Akaniambia jambo la ajabu sana yule dada. Akaniambia alikuwa ameokoka akaacha wokovu. Halafu akatembea na mtu kwenye mahusiano akiwa Zanzibar. Akazini na mume wa mtu. Alipozini naye anasema wakamloga, wakamtupia vitu vyao vya ajabu. Halafu akaniambia mtu akinipa maji hawezi kupita. Nikamwambia Mungu anakupenda, yuko tayari kusamehe. Yuko tayari akusafisha, hata sisi tulisamehewa leo tunamtumikia. Akasema niko tayari. Nikamwongoza sala ya toba. Nikaomba, nilisikia kulia ndani ya ile wodi. Nikasikia mzigo wa kulia, Mungu msamehe kama ulivyonisamehe mimi. Mungu napenda huyu mtu. Tukalia, akalia na yeye, nikampa maji ya kunywa, na kunywa kwa shida, hata maji yalikuwa yapite. Kemea kemea akanywa, nikaondoka. Saa 12:30 saa 1 narudi kutoka kule kwenye kikao, kwenye kamati.
Natoka tu urafiki narudi. Roho Mtakatifu. Watu ukiwaambia Roho Mtakatifu tu anashangaa. Mungu anapenda mwanadamu. Roho Mtakatifu akaniambia ndani yangu, pita pale hospitali, mwangalie dada. Kati napita tu mlinzi akaniita. Yule mlinzi kwa palikuwa ni Iringa. Someone namkumbuka jina lake Ndoga, Abel Ndoga. Akaita, kaka Justus, mtumishi. Nikamwambia njoo. Nikaenda. Akaniambia mtumishi, nikamwambia na. Nikamwambia yule dada uliyemwombea amefariki. Kisa amefariki, akaniambia yuko wapi? Akaniambia amewekwa pale. Kwa sababu ile hospitali ilikuwa haijapata mochwari, haina mochwari. Walikuwa kwenye eneo la kupumzikia. Aliomba apumzishwe pale, akakata roho. Wakati namuendea, sauti ya Mungu ilikuwa inaongea kutoka juu mbinguni, inapita kwenye kichwa humu, inapita kwenye utumbo, inaingia ardhini, yani inaniconnect. Sauti nyembamba kali kama mwangwi inaniambia, mwanangu, nilikwambia wewe huwa sio mwili, bali wewe ni roho umevaa mwili. Nenda kaangalia mwili ambao vijana walikuwa wanacheza nao, ndo mwili huu hapa. Akasema ni mwili hapa. Nikatembea, kila nikitaka kutembea sauti inanisemesha nasimama. Sauti ikisema nasimama. Ile sauti inaniambia ni nyororo kali, lakini kama mwangu inapenya mpaka kila mahali unaisikia. Ndo kwa namna ile nilisikia namna ya ajabu sana. Ikaniambia huyu binti alikuwa ni mtoto wangu. Nilimruhusu aje amalizie safari mkononi mwenu, mpatanishe na mimi, yuko kwenye mikono yangu. Wewe mwanangu, utamalizaje safari ya kwenye mwili kuwa kwenye mwili huu? Sauti kaniambia mwili wangu, mwili huu umeangusha watu wangu, umeharibu watu wangu. Mungu akanisemesha. Ile maiti ilikuwa kama rafiki. Kuna daktari alikuwa ameshaingia zamu, anaitwa Daktari Joel, sasa hivi yuko Mwanza. Tukavaa gloves na mimi nikavaa gloves. Ni huwa naogopaga maiti, ile sikuiogopa kwa sababu ilikuwa sauti ya Mungu iko pale nyuma. Tulipomgeuza hivi tukakuta aliachilia haja ndogo. Daktari akaniambia ni pushani za kukata roho. Tukana nini? Tukamtafutia gari, kampeleka Mwananyamala. Baadaye akaja kuzikwa makaburi yale yale niliyokuwa namwambia. Nataka kusema nini? Mungu anatupenda sana. Kijana, Mungu anakupenda sana. Mungu anampenda mwanadamu mpaka the last minute. Mwanadamu anakata roho, Mungu yuko pale. Anatamani ageuke. Anatamani Mungu huyu Mungu alimnusuru tu asiende jehanamu. Una nafasi kijana. Mpe Yesu maisha yako. Mkubali awe mshauri wako. Upumzike roho yako. Ujana wako utaufurahia. Utapiga drums, utaimba, utasifu Mungu ukiwa na usafi kwenye roho yako. Ukijua hazina yako umeweka kwa Mungu, utapiga kitabu, utakimbia, utasoma, utakuwa mwepesi. Haleluya. Nje ya hapo utahangaishwa, utaeushwa, utavurugika, utakusana wazazi. Wazazi ukifunga likizo ni issue. Umefunga mlango unafikiri unasoma, kumbe unayo chat ni ya ajabu huko YouTube unaangalia takataka. Kijana, mimi nina kipindi cha kushauri kipindi hiki cha likizo. Mwalimu Justus Sebastian na kusalimu nikiwa Bukoba. Na hii ndio neno la Mungu kwako. Tutaendelea. Nitakuonyesha mahusiano na wakati. Mungu anasemaje juu ya mapenzi? Ni wakati upi wa mapenzi? Nitakwambia mapenzi, mapenzi. Ni wakati upi? Biblia inasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Sema najua ni ujana. Ujana Mungu anaujua. Mungu akubariki sana. Namba yangu ya simu inapita hapo chini, toa maoni tu. Asante rafiki zangu kutoka Iringa pale. Na wengine nimewaunganisha kwenye group la vijana, maana mlikuwa mnapitia mnafuatilia Sibuka, mkaangalia vipindi vyangu Lindi FM, mnanitumia message juu ya vipindi hivi. Mungu awabariki sana. Na wengine ambao mmeokoka, Mungu awabariki sana. Naomba niweze kuomba. Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya kutupa nafasi hii sisi vijana kupata kipindi kupitia TV yetu nzuri ya Sibuka na Lindi FM. Zaidi asante pia na mimi kunipa nafasi kupitia uongozi wa kanisa letu zuri la EAGT, kupitia program ya kipindi cha vijana na kurugenzi yetu ya MIMA, miradi mpango na maendeleo ya EAGT, na kushukuru sana Mungu kutupatia nafasi ya kusema na vijana. Mungu mtakatifu, mlinde kijana aliyesikiliza na aliyetazama kipindi hiki. Ujana wake unaujua, hatima yake unaijua, maisha yake unajua. Ninakusihi sana kupitia jina la Yesu Kristo, msaidie kijana huyu aweze kutoa ujana huu kwako ili utembee naye. Ninakubariki ee Mungu na kutukuza ee Mungu katika jina la Yesu Kristo. Msikilizaji wangu sema amen. Amen. Na mtazamaji wangu sema amen. Amen. Mungu akubariki mpaka wakati ujao. Ubarikiwe sana. Amen.